Watetezi wa taji hili dhidi ya watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo imemalizika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Na kwa kuanzia, nadhani tuziangazie takwimu za mchezo huo zilikuwa namna gani, halafu kisha tutakuja kuchambua mchezo huo na kuangalia lilikuwa ni goli ama sio goli. Lilikuwa ni goli ama sio goli, ilikuwa ni offside ama haikuwa offside? Maana mjadala umekuwa ni mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini maswali pengine ya ama majibu ya maswali unaojiuliza kwamba lile mbona kama lilikuwa ni goli la offside, majibu utayapata hapa hapa kutoka kwa mmoja kati ya waamuzi.
Takwimu.
Yes, na takwimu zinaleta kwako na Anwar Dinde. Huyu ndio rais official wa takwimu Afrika Mashariki na Kati, na hapa anatumegea takwimu za mchezo huo, na alikuwa ni miongoni mwa mashuhuda pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu Anwar,
Naam. Ligi
na jezi lako la Manchester United.
hii ni vintage.
Mnapigwa lakini hamkubali kwamba mmepigwa.
Simuona mdhamini huyu. Hii ni vintage. Yaani mtu ambaye anaijua jezi hii anajua mafanikio ya United. Sawa, sasa tuachane na United, twende pale Benjamin Mkapa.
Ya United. Ndio.
Ni mchezo ambao kila mtu aliusubiri kwa hamu kwa sababu kila mtu alishatangaza vikosi vyake. Na mimi jana sikutaka kuwa na vitu vingi sana, sikutaka kugusa vitu vyo complicated. Kuna vitu muhimu ambavyo nilitaka niviangalie kwenye hizi timu mbili. Tunajua zote zinaweza kupossess, zote zinaweza kupiga pasi, zote zinaweza kukaa na mali, lakini kuna vitu fulani vya ziada ambavyo timu hizi zinatakiwa huwa zinafanya mara nyingi, na zikikutana na timu dhaifu wao wanakuwa wako juu kwenye vitu hivi. Niliangalia maeneo makuu ambayo naenda kuyaainisha hapa. Eneo la kwanza ni aina gani au utengenezaji wa nafasi ambao wanaofanya hizi timu. Zote zinatengeneza nafasi. Kwa mechi ya jana, ile mechi kuisha goli 1-0 unashangaa. Kiukweli unashangaa. Watu ambao tulikuwa uwanjani pale ilibidi tufurahi kwa magoli ambayo yanaingia pande zote mbili, sio pande moja, pande zote mbili. Simba mara nyingi katika hii michezo ya karibuni tena chini ya Fadlu wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana dhidi ya Yanga. Lakini mara nyingi Simba wamekuwa wakishindwa kuzitumia nafasi hizi, na tabia hizi zimekuwa zikijionyesha kwa timu ndogo dhidi ya timu kubwa. Ndo tabia hizi zinavyokuwa. Inawezekana labda KMC akacheza na Simba akatengeneza nafasi hata 3-4 nzuri, lakini matumizi ya zile nafasi inakuwaga hafifu. Ndicho ambacho kinamtokea Simba dhidi ya Yanga hivi karibuni, na ndio maana michezo 6 mfululizo anapoteza, na Fadlu katika michezo 6 minne kahusika kupoteza tena ya kufungwa, na mbaya zaidi tokea Fadlu ameingia Simba hajawahi kushangilia goli, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, dhidi ya Yanga, na nafasi anatengeneza nyingi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo washambulizi wake au matumizi ya nafasi yamekuwa kimwangusha Fadlu, angalau sio kushinda mchezo, angalau kunyanyuka kwenye kiti na kushangilia. Jana Simba alitengeneza nafasi 7, Yanga akitengeneza nafasi 5. Sawa eh? Simba nafasi kubwa sawa, katika 7, 5 kazipoteza Simba. Nafasi 5 Simba kazipoteza, ambazo Big chances unasema hii inatakiwa kuwa goli.
Big chances. Yeah.
Yaani unaona kabisa hii inatakiwa kuwa goli, lakini Simba na hasa 4 kipindi cha kwanza, 1 kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza Simba alitakiwa kuumaliza mchezo kama ule mchezo ambao ulipoteza goli 1-0 ile ya free kick ya Chama, unakumbuka? Alitakiwa kumaliza mchezo kipindi cha kwanza Simba. Yanga nafasi kubwa 4, sawa eh? Moja kaitumia, lakini naye angeweza kufanya zaidi alichokifanya jana. Lakini attempts ambazo zilifanyika, Simba kafanya jumla ya attempts 11. Mashuti on target alikuwa 5, mashuti off target 6, wakati Yanga akifanya attempts 5 tu, on target 4, alafu off target 1 tu. Yanga walikuwa na utulivu sana, walikuwa wapigipigi tu, umeona. Lakini kwenye eneo lingine huko huko mbele ni mipira ile ya cross ambayo ilikuwa na imetumika. Simba si wazuri sana kwenye cross, mara nyingi hawatumii cross nyingi zaidi ya mipira mirefu, lakini cross hawatumii. Walipiga cross 4, Yanga akipiga cross 7. Na pia takwimu nyingine ulioigusa ni kuangalia hizi timu zote zinafikaje na zinawezaje kugusa mpira ndani ya 18 ya mpinzani wake. Simba akifanya mara 16, Yanga akifanya mara 12. Kwa hiyo Simba alikaribia zaidi Na aligusa mpira mara nyingi zaidi kwenye eneo la 18 la Yanga, lakini walikosa madhara, walikosa X factor. X factor ilikosekana jana, ile ambayo Fadlu anaitafuta waweze kufanya jambo lolote. Lakini kwa upande wa Yanga waligusa mara 12, na katika miguso hiyo 12 moja ilikuwa ni tap in, ambayo ndio ambayo inaleta tofauti mpaka sasa hivi na mitandao imechangamka.
Ndio.
Lakini hili ni eneo la ushambuliaji. Tukija kuangalia ni jinsi gani ambavyo bado, kabla sijaondoka huko, niliangalia pia pasi ambazo zimepigwa robo tatu ya mwisho ya uwanja. Simba alifanya mara 20.
Mara?
20. Pasi 20 ambazo zilifika kwenye robo tatu ya mwisho wa uwanja kwa kina Mwalimu, kwa kina Mkwala na wenzake. Yanga akifanya mara 18. Sawa, kwa kina Dube, kwa kina Mzize, Pacome na wengine ambao wanaweza kapokea eneo la robo tatu ya mwisho ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kaona walikuwa watofautiani sana katika hayo maeneo. Lakini ukija kwenye eneo la ulinzi, ukianza kwenye interception, kuharibu mipango ya pasi, Yanga walikuwa juu zaidi kwa sababu Simba kuna muda waliachiwa mpira muda mrefu sana. Yanga akawa ni kupokonya, wanapiga counter, ikipotea wanarudi tena. Yanga walifanya mara 20, Simba Yanga walifanya mara interception zimenikimbia hapa. Yes, Yanga walizifanya interception 17 wakati Simba wakifanya mara 10 tu. Na hapa tunaweza sasa kumuinua Azizi Andambwile. Jana alifanya Mwambalaso alifanya kazi kubwa sana kuintercept mipira, lakini pia kushinda mipambano ya juu na ya chini. Azizi jana kwanza kwenye kikosi watu wengi tunaona kile kikosi Azizi, lakini kile ambacho yes ambacho kimefanya watu washtuke wamekiona uwanjani na watu wengi wameridhika. Lakini kwa upande wa Simba interceptions zilikuwa 10 kwa sababu mara nyingi wao walikuwa na mpira na wanawapushi Yanga kuelekea hivyo. Ukija kwenye mipambano, Yanga walishinda mipambano 20, Simba mipambano 15. Hii ni ya juu na ya chini kwa upamoja. Kwa hiyo saves Simba walikuwa na saves 3 golikipa wao, wakati golikipa wa Yanga alifanya saves 5. Unaweza kuona jinsi gani Diara jana jinsi ambavyo alikuwa yuko vizuri.
Yeah.
Yani kuna mipira mingine,
Na kwangu mimi nadhani hata tungesema tuweke mjadala miongoni mwa wachezaji ambao angekuwa hata nyota wa mchezo katika listi ama kapu lile, ningemweka na Diara.
lakini huwezi pia kumtoa Kamara. Kamara pia huwezi kumtoa kwa sababu pia hata hii tofauti ya goli moja unaweza ukampa credit Kamara pia.
Lakini
Tusubiri nimalizie, unataka kuleta mjadala. Sawa. Lakini kwenye ulinzi huo huo, kwenye kuondoa hatari, Yanga walidili na hatari 18 za Simba, wakati Simba wakidili na hatari 11 za Yanga. Hizi ni takwimu ambazo nimezichukua, sikutaka kuwa na vitu vingi. Ni maeneo ambayo ni muhimu.
Muhimu.
Na ukizifuatilia hizi takwimu, Simba alikuwa juu kwenye vitu vingi sana.
Kabisa.
Yeah.
Simba alikuwa juu kwenye vitu vingi sana
Kasoro kwenye takwimu muhimu tu.
ya kuweka mpira nyavuni, na hichi ndio kitu ambacho kinawafanya wana Simba wanakuwa wanashangaa. Wanacheza vizuri, wanaishika. Kuna muda unaona Simba wameishika Yanga vizuri, wanatakiwa kupush kidogo waweze kupata goli, na hivyo hivyo ndio ambavyo Yanga walikifanya kipindi cha inapoanza kipindi cha pili, waliishika Simba kidogo, wakapush kidogo, wakapata goli, wakarudi kwenye shape yao ya
Moment chache lakini zenye matokeo.
yes. Kwa hiyo kuna namna unaona kama Simba anaingia akiwa amenyong'onyea mbele ya Yanga katika hii michezo hivi karibuni, ni kwamba hawa jamaa wanatufungaje, kwa sababu ni mpira ambao wanafanya kila kitu wao, lakini mwisho wa siku wao wanaondoka wameinamisha vichwa.
Yaani mnyama anajiuliza siku nikiwa vizuri ninapoteza, ninapoteza vile vile.
Siku nikiwa hovyo sio napoteza, napasuliwa ovyo, napasuliwa zaidi. Kwa hiyo kwa Simba wala wasiwe na watakuwa na hii kitu kwamba wanafungwa mara nyingi na Yanga, lakini wana timu nzuri, wanaelekea uelekeo mzuri. Sasa ubaya wa hizi timu wataanza kuvurugana sasa hivi na msimu ukaishia.
So kila siku mnawaambia tu wanaelekea pazuri, hawafiki.
Kila siku wanajenga timu.
Kila siku Anuari wanaelekea,
Sasa kama una shindana na mtu ambaye okay, wafanye nini?
wanachoka jamani, unajua.
Wajitoe kwenye ligi?
Hawafike, sio kila siku wao wanaenda tu, inabidi wafike.
Sawa, takwimu ndio hizo. Kitakwimu Simba alikuwa yuko vizuri, kimatokeo Yanga ni giant kwa Simba.
Mbona neno kwa kanda unakimbiza maiti? Tunakwenda kwa kanda Yanga tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hatuendi kwa kanda tu, nia na mazumuni ni kuwadhalilisha. Uwezo huo upo, kikosi hicho kipo, technical bench limejiandaa, mashabiki tumejiandaa, hatuendi kwa unyonge na tunakwenda kuchukua matokeo dhidi ya Dar es Salaam Africans.
Ubaya Ubwela season 2.